Kwa pamoja, tusherekee kwa pamoja, tumfurahie Yesu kwa pamoja.
Okay. Ndio.
Amen.
Amen. Sawa. Umewahi kutafutwa na waimbaji wa secular kuweza kufanya nao kazi?
Yeah, natafutwa sana.
Okay. Mmeshafanya? Mmeshafanya, tusubiri.
Hapana.
Ah, bado.
Bado.
Mnafanya lini?
Ikitokea tutaona.
Ni msanii gani alikutafuta?
Sasa hiyo ni confidential.
Ah, confidential.
Yeah.
Okay, ila anafanya Bongo Flava.
Yeah, anafanya Bongo Flava.
Sawa. Kushirikisha timu kwenye uimbaji wako, wazo hili lipo?
Yeah, wazo lipo. Kwa sababu kuna timu nyingi zinafanya vizuri na nahudumiwa na timu nyingi sana.
Okay. Wow.
Kwa hiyo wakati sahihi pia utakapofika basi nitashirikisha na wapendwa wetu watabarikiwa, kwa sababu sisi tu viungo katika Kristo.
Ndio.
Kwa hiyo kwa pamoja tunaukamilisha mwili wa Kristo, na ninaamini Yesu atajitwalia utukufu sana kupitia hiyo collaboration.
Yeah, ni kweli. Amen. Amen.
Naam.
Nimekuwa nakufuatilia sana kila ambapo unaalikwa ukiposti zile clip zako na una perform.
Naam.
Kuna moja ilikuwa ni Mtoko wa Pasaka.
Naam.
Ulifanya vizuri sana.
Namshukuru Mungu sana.
Na ukiwa unaimba live inanoga zaidi.
Naam. Nashukuru sana.
Na of course, sijui kama tuna live recording hivi karibuni ya Kibonge wa Yesu.
Bado.
Bado.
Yeah.
Sawa. Niliona kwenye Mtoko wa Pasaka ulimuinua mpaka Diamond Platnumz akaja kuimba na wewe pale.
Naam. Ni kweli kabisa.
Ilikuwa ina maana gani kwako hii?
Ilikuwa na maana kubwa sana kwa sababu si Diamond pekee yake aliyeinuka, waliinuka viongozi wa BASATA, SOTA na viongozi wengi katika nchi yetu hii ya Tanzania.
Okay. Oh.
So ukiona unafanya kitu mpaka watu wenye mamlaka ya nchi wanahudumiwa, ni kitu kikubwa sana.
Okay. Sawa, tunafahamu nimemtaja Diamond kwa sababu unafanya muziki upande mwingine.
Wa pili, naam.
Na niliona kuna nyakati fulani mlichati, mlikuwa mnachati, ilikuwa DM pale.
Yes, yeah.
Kama ameoneshwa kuvutiwa na the way unaimba na kama amechelewa hivi kukufahamu yule bro.
Naam. Ndivyo kwa mujibu wake ndivyo alivyosema.
Oh yes.
Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa mtu mkubwa kama Diamond kuvutiwa na kile kitu Mungu ameweka ndani yangu, kwangu ni baraka na kiukweli inanipa nguvu zaidi ya kuzidi kusonga mbele.
Ndio. Ndio. Okay.
Naam.
Wapendwa katika Bwana, mimi wanatembelea di comment na nini. Kuna wengine walikuwa wanashuka ya kwao mengi. Yaani kila mtu alikuwa kuna wa negative, positive, yani alikuwa kuna mchanganyiko.
Naam. Kweli, kweli, kweli kabisa.
Kuna wengine walikuwa hawafurahishwi na vile, uwe Kibonge vipi bana, eh? Una post post haya mambo nini?
Mimi napenda kuwa pure sana. Hata huyo mtu ambaye anasema Diamond tu akimfollow atashtuka.
Lazima ashtuke.
Yaani yeye mwenyewe ata screenshot na kupost. Kwa hiyo mimi simchukulii Diamond kama ni mtu wa sio mtu wa kawaida.
Okay.
Ni mtu mkubwa anayetambulisha Afrika, umeona, mfanya biashara mkubwa.
Ndio. Okay. Oh yes.
So kwa kijana yote ambaye anatamani kufanikiwa, ametoka kwenye maisha ya kawaida tu, kupitia Diamond ni picha halisi kwamba kumbe mtu unaweza kupambana, ukafungua naye ukaja kufungua ofisi yako ukaajiri vijana wengine.
Yeah.
So even me nimekuwa inspired sana na yeye.
Ndio.
Yeah, so kunifollow na kupenda kitu ambacho nakifanya.
Oh yes. Ndio.
So kwangu naona tuna win soul kupitia yeye.
Jambo la msingi sana.
Naam, naam.
Sawa. Na mnaweza hata mkafanya naye wimbo tu.
Kama Bwana.